Tas'a ay tabhathu an waladiha. Huyu mama sasa akaanza kumtafuta mwanae, hamuoni kwenye hizo pirikapirika. Wakati akienda anamtafuta mwanae, anasema fa idha wajadat sabiya, anapokuta mtoto katika watoto wachanga ambao wananyonya, huyu mama akiwaona wale watoto anawapakata kwenye tumbo lake, halafu anawanyonyesha kwa sababu ya huruma na mapenzi. Na sasa ndo maziwa yamejaa, kwa hiyo anakuwa anawanyonyesha wale watoto mpaka akaja kumuona mwanae. Alipomuona mwanae, huyu mama akamkimbilia mwanae, akamkumbatia, akamnyonyesha. Wahia taqulu ibni ibni, yule mama maskini anasema, oh, mwanangu mwanangu, muda mrefu sijakuona. Akamnyonyesha mwanae. Sasa kitendo hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiona jinsi yule mama alivyokuwa akihangaika na kupata tabu kumtafuta mwanae. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nnar? Atarauna bimaana atadhunnun, hivi mnadhani kwamba huyu mama jinsi alivyokuwa anahangaika anasumbuka kumtafuta mwanae, hivi mnadhani ikitokea huyu mama anaweza kumtupa mtoto wake kwenye moto? Hata kama sio kwa kutaka kwake, basi kwa kulazimishwa, kama kaja mtu ukrihat, akalazimishwa kwamba huyu mtoto wako mtupe kwenye moto, hivi unadhani huyu mama anaweza kumtupa mwanae kwa hiari au hata kwa kulazimishwa? Kuna uwezekano mkubwa mama huyu, sawa bwana, akilazimishwa kumtupa mtoto wake kwenye moto, bado na yeye atatamani ajitupe pamoja na mtoto wake kwenye moto. Kwa hiyo Mtume anawauliza, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nnar? Mnamuona? Hebu niambieni, mnadhani huyu mama anaweza kweli kumtupa mwanae katika moto? Qulna la ya Rasulallah. Masahaba wakasema hapana, hapana, huyu mama hawezi kufanya hivyo, iwe kwa hiari au kwa kulazimishwa. Mtume sallallahu akasema, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Lallahu, Mtume anasema nnaapa Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma zaidi kwa waja wake kuliko huruma ya mama huyu kwa mwanae. Katika hadithi nyingine anasema wa fi ba'dhi riwayati, katika riwaya nyingine Mtume alisema wala Allah, anasema naapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yulqi habibahu finnar, Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa motoni kipenzi chake. Allahumma ja'alna min ahbabika wa awliyaika ya rabbal alamin. Hawezi Mwenyezi Mungu kumtumbukiza motoni kipenzi chake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala arhamu bina, ni mwenye huruma sana kwetu, min abaina wa ummahatina, kuliko baba zetu, kuliko mama zetu. Na ndiyo maana akawa ametuletea sasa hilo kumi zima ni kumi la rahma. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturehemu na kutazama kwa jicho la huruma waja wake. Hilo kwa sababu yatupasa sisi kila wakati, kwenye kila zama, zama zikiwa nzuri au nyakati nzuri, basi na sisi tunatakiwa tuende nazo zile nyakati nzuri vile vile, kwa kufanya yale mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, kwa kumuomba na kumtaka msamaha. Sasa kumi la maghfira, nizungumzie baadhi ya mambo mawili kwa ajili ya kuendana na, kwa sababu tayari ameshafika na Sheikh Abubakar na yeye atakuwa na muda wake, na baadaye kama wengine watakuja kina Shemrisho, lakini kila mmoja atabaruk na kupitia kikao hiki kitukufu, kwa sababu anasema inna asdaqal hadithi kitabullah, maneno ya kweli kabisa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kukaa tu tunazungumza zungumza kama hivi. Wakati mwingine unazungumza neno linakutoka linaloweza kuharibu somo. Sasa bora tutumie vikao hivi kwa ajili ya kutaka radhi na kheri, na ninaamini kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu anao malaika maalum ambao kazi yao ni kutalii, lakini utalii wao ni kutafuta maeneo ambayo panasomwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, yanazungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu, anaswaliwa Mtume kwenye maeneo hayo. Wakifika hao malaika wanasema naam, wanakaa pamoja nasi, halafu baadaye wanarudi.
Mwenyezi Mungu anawauliza mlikuwa wapi? Wanasema tulikuwa leo mtaa Buzuka. Tumekuta waja wako wamekaa wakikutaja, wakikuomba. Na yeye Mwenyezi Mungu anajua. Anasema wanaomba nini? Wanasema wanaomba pepo yako. Walishaiona, hawajaiona? Anasema vipi kama wangeiona? Maana tunasema nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pepo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anawauliza hao malaika, wanaomba nini waja wangu? Anasema wanaomba pepo. Wanaomba pepo, wameiona? Sema hata hawajaiona. Je, wangeiona ingekuwaje? Maana isingetosha tena hayo maneno ya kusema mara mbili mara tatu nasaluka aljanna, ingekuwa maneno yetu baada ya kuiona pepo ni kuomba pepo tu. Haya, wananiomba niwaepushe na nini? Anasema ya Rabbi, wanakuomba uwaepushe na moto. Ila taqiyuddin, alikwenda mtu mmoja kwa miongoni mwa wacha Mungu wa dini, Imam Hasan al-Basri. Faqala lahu ya imam inna as-samaa la tumtir famadha af'al. Yule bwana akasema, Imam, mimi nimekuja, shida yangu kubwa, mvua hazinyeshi, hali imeshakuwa mbaya huko kutokana na kutokupatikana mvua kwa wakati. Famadha af'al, nifanyeje ya imam? Faqala lahu astaghfirillah. Imam akamwambia mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Ala, hilo tu. Haya bwana. Akaondoka. Akaja mtu wa pili naye akasema, ya imamu innal arda la tumbit famadha af'al. Ewe imamu, saizi tukipanda vitu kwenye ardhi vinakauka, ardhi haina rutuba ya kutosha, tukipanda mimea yetu haimei vizuri, tufanyeje? Imamu akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akaja mtu wa tatu asema, ya imam ana fakir, ewe imam, mie maskini. Tena fakiri, kuna tofauti kati ya fakiri na maskini katika tofauti zake. Wapo baadhi wanadhani labda maskini ni mlemavu, kwamba mtu aliyepungukiwa baadhi ya viungo, hana macho labda au mikono, sema maskini huyu. Ukosefu wa viungo ni ulemavu, sio umaskini. Wako watu vipofu au hawana mikono lakini matajiri. Ila maskini ni yule ambaye kipato chake hakitoshelezi mahitaji. Kachakarika mchana kutwa, maskini kabahatisha iftari mpaka saizi hana uhakika na daku yake, huyu maskini. Lakini fakiri ni yule ambaye sasa hana chumo, hana kipato kabisa, hohehahe, pangu pakavu tia mchuzi. Huyu ndio fakiri. Sasa ndio huyu bwana anasema, anamwambia imam, ya imam, ana fakir, mie ni fakiri hohehahe, sina hata pato linaloweza kuni angalau hata kupata baadhi ya mahitaji yangu sina, nifanyeje? Faqala lahu astaghfirillah. Yule imamu akamwambia muulizaji, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Wa mwisho akaja mtu hana mtoto, yani aqimun, hajajaliwa kupata mtoto. Sasa akasema, ya imam, ana aqimun la walada li, ewe imam, mie mgumba, sina mtoto, famadha af'al, nifanyeje? Faqala lahu al-imamu astaghfirillah. Imamu akamwambia, unatafuta mtoto, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Fa ajiba aljalisuna, sema wale watu waliokuwa karibu ya imamu wakastaajabu, wakamuuliza, ya imam, awakullama jaaka jaikun yashku ilaika qulta lahu astaghfirillah. Imamu wetu vipi? Mbona kila mtu aliyekuja hapa akikulalamikia tatizo lake halifanani na mwingine, lakini wewe suluhisho ilikuwa moja tu. Yaani kila ugonjwa wewe ulitoa dawa ya aina moja tu. Kwa nini? Kaja maskini unasema muombe msamaha. Kaja mgumba anatafuta mtoto, msamaha. Mvua hazinyeshi, msamaha. Ardhi haitoi, haioteshi mimea vizuri, msamaha. Kwa nini iwe dawa moja katika matatizo tofauti? Na yeye imamu akawashangaa kwa kuuliza swali hili, kwamba mnauliza swali hilo, awala qara'tum qawlahu ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidkum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Anasema nyie mnastaajabu dawa hiyo kuwa ndio inatibu matatizo yote, kwani hamjasoma kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema kupitia kauli ya Nabii Nuhu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe.
Mkimsamehe, mkimwomba msamaha Mwenyezi Mungu naye akawasamehe, faida yake nini? Faida ya kwanza ya msamaha, yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua nyingi zenye baraka na neema, sio mvua za nakama na adhabu. Zitakuwa ni mvua zinazotosheleza mahitaji ya kilimo na mifugo, lakini hazitosababisha madhara. Kwa hiyo faida ya kwanza ya istighfari inaleta mvua. Ndio maana yule bwana aliposema ya Rabbi inna sama, ya imam inna sama la tumtir, faqala lahu astaghfirillah. Kwa hiyo jawabu la anayelalamikia kutokunyesha mvua, Mwenyezi Mungu amesema yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua za kheri kwa kuomba msamaha. Halafu yursili samaa alaikum midrara wayumdidekum, na atakuzidishieni, atakuzidishieni kwa istighfari, atakuzidishieni bi amwalin, mali. Kwa hiyo yule aliyekuwa anasema ya Rabbi mimi maskini, jawabu lake liko hapa. Kwa istighfari Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali, sawa? Wabanina, na atakuzidishieni watoto. Manake ni jawabu la yule aliyesema mie mgumba sina mtoto. Bado jawabu moja, innal arda la tumbit, ardhi sasa hivi ukiweka kitu hakioti bwana. Anasema wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Kwa istighfari Mwenyezi Mungu atakufanyieni mabustani. Hatuwezi kuwa na mabustani kwenye ardhi kame, iwe ni ardhi mzuri yenye rutuba ndio tutapata nini? Bustani. Wayaj'al lakum anhara, na kwa sababu ya istighfari Mwenyezi Mungu atakufanyieni mito. Kuna tofauti kati ya mifereji na mito. Shinyanga hii hatuna bahati ya mito, tuna bahati ya mifereji. Mto ni ule unaopitisha maji katika vipindi vyote vya mwaka. Yani manake kiangazi maji yapo, masika sie kidalu ni pale mvua inaponyesha. Ikikata siku mbili tatu na hamna tena maji. Kwa hiyo kwa istighfari manake tutakuwa kama Morogoro sasa. Maana wao ndio wana mamito yanayopitisha maji katika vipindi vyote vya mwaka. Kwa hiyo imamu anatuonesha faida za istighfari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri anasema man lazima al-istighfar, man lazima al-istighfar, mwenye kudumu na istighfar. Pigia mstari kudumu. Sisi hatuna utaratibu wa kudumu katika jambo lolote. Sisi huwa tunadonoa donoa tu. Istighfar tunayofanya ni baada ya kumaliza tu sala pale, astaghfirullah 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 basi. Lakini kuna muda mwingine tunafanya, tunaweza kuchukua kwamba ndio utaratibu wa maisha yetu walau kila siku, nitasema mbele huko. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye anasema ayuha nasu astaghfiru rabbakum watubu ilaihi, enyi watu, enyi watu mtakeni msamaha Mola wenu na mtubie kwake. Na mtubie kwake. Kwa nini? Kwa sababu anasema mimi ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu na kutubia kwake kwa siku mara 100. Yeye Mtume kwa siku anafanya istighfari, kutubia kwa Mola wake mara 100. Sasa man lazima al-istighfari, mwenye kudumu na istighfari, mwenye kudumu na istighfari. Mtume anasema hapa mambo matatu, si ndio? Mwenyezi Mungu yaj'al min kulli dhiqin, yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja, min kulli dhiqin faraja, sorry. Mwenyezi Mungu atamjalia huyo mja anayedumu na istighfari katika kila dhiki faraja. Yani hutokuwa na dhiki ya kudumu. Hutokuwa na dhiki ya kudumu, lakini Mwenyezi Mungu atajalia unapofikwa na dhiki, unapofikwa na tabu, unapata faraja, unapata mlango wa kutokea kama unadumu na istighfari. Shida inaweza kuwa ni sawa na ile ya wengine, lakini wenzako wakibakia bado wanahangaika na kutangatanga kwenye shida, wewe ushawaacha zamani kwa sababu ya kudumu na istighfari. Sio kwamba hutopata shida, lazima tuambiane ukweli. Maana mtu anahisi akiwa mcha Mungu ndio hatakuwa na matatizo. Ila yule mwenye matatizo ni mtu asiokuwa na Mungu. Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam, Mwenyezi Mungu hakuzuia wale watu wasimtumbukize kwenye moto. Waliandaa moto, kuni wakauwasha, na Mwenyezi Mungu akawaachia wamtupe kwenye moto. Ila yeye Allah alichofanya nini? Waqulna ya naru kuni bardan, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahima. Kazi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake sio kuwazuia wale watu wasimtupe kwenye moto. Kazi ya Mwenyezi Mungu ikawa kuuzuia moto usimchome. Kwa hiyo akauambia moto, ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu kama angeweza Mwenyezi Mungu kumzuia Kuwazuia hawa watu wasimtie mtume wake kwenye moto, pengine uwezo wa Mwenyezi Mungu usingeonekana na wala isingeonekana huyu ni nabii, lakini Mwenyezi Mungu alitaka wao kupitia ule moto waliojua utamteketeza. Ibrahimu akaishi maisha ya raha kwenye moto kwa siku ambazo alizoishi ndani ya moto hakuwahi kuishi maisha ya starehe wala ya raha kama zile siku alizoishi ndani ya moto. Ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukidumu na istighfari utafikwa na tatizo, shida utakuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu atajalia utapata sehemu ya kutokea. La kwanza, yaj'alahu min kulli dhiqin faraja, au sio? Wa min kulli dhiqin wa min kulli karbin makhraja. Halafu wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atamruzuku huyo mja wake kwa namna ambayo hatojua. Riziki itakuwa inakujia wakati mwingine hujui. Sasa sisi tunatakiwa tudumu na istighfari, tudumu na istighfari, tudumu na istighfari, tudumu na istighfari, na tufanye yale mambo ambayo yatatusaidia kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo hayo ni yazungumze matatu ambayo ni mepesi sana. Yaani haya mambo ni mepesi sana. Ni khafifa tun ala lisani, ni mepesi sana kwenye ulimi. Sahlatil hifdhi, mepesi katika kuyahifadhi, mepesi wote tunaweza, lakini wanasema ni thaqilati athawab, lakini yenye thawabu nyingi na nzito. Ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sabbaha Allaha 33 wa hamida Allaha 33 wa kabbara Allaha 33 fatilka 99. Mtume anasema hivi, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu mara 33, yani baada kulli sala faridha, baada kulli salati faridha, baada ya sala ya faradhi mfano, si ndio? Kila baada ya sala mtu akamsabihi Mwenyezi Mungu mara 33 kwa kusema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Akamsifu kwa kusema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Akamtukuza kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Halafu akasema kutimiza 100, maana hizi tayari ni 99. 33 tasbihi, 33 tahmid, alhamdulillah 66 hiyo, halafu na 33 takbira zile Allahu akbar, Allahu akbar zinakuwa 99. Mtume akasema sasa maneno haya ili kukamilisha hesabu yake 100. Akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwenye hadithi iko hivyo, acha ile yuhyi wa yumitu. Akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema ghufirat lahu khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Anasema mtu atakayesema maneno hayo anasamehewa makosa yake yote, hata kama makosa hayo ni sawa na povu la bahari kwa wingi. Unajua povu la bahari, bahari ni kubwa, sio kama ziwa au bwawa. Sasa ukiwa pembezoni mwa bahari utaona mawimbi huwa yanakuja kama juu na povu hivi. Sasa chukulia povu la bahari nzima, sio la eneo unaloitazama. Madhambi yako yakiwa sawa na wingi wa povu la bahari, Mtume anasema kwa kusema maneno haya unasamehewa madhambi yako. Nani anashindwa? Ni fursa ambayo tunaipata kila wakati wa sala. Kila baada ya sala imamu anageuka subhanallah. Sema na wao wanatukimbiza mno kiasi kwamba tunashindwa kuyasema kwa ufasaha. Make ile haiwezi tena kwa subhanallah subhana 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 alhamdulillah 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 alhamdulillah. Utakuwa umepata. Sema subhanallah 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 mara 33. Alhamdulillah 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 mara 30. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 33. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukifanya hivi, Mtume anasema unasamehewa makosa yako. Kwa hiyo tutumie fursa hii vizuri. Sema kwenye magharibi ya Ramadhani ndio inaweza ikawa mtihani kwamba mtafanya.
Lakini jitahidi basi kwamba hata kama imamu yeye atakuwa spidi anaharakisha mkafuturu, wewe tumia fursa hiyo. Hilo ni eneo la kwanza la kusamehewa makosa yetu katika kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yawmi mi'ata marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Mambo ya lugha tena haya. Sawa, Mtume anasema mwenye kusema maneno haya subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi mara 100 kila siku, iwe usiku au mchana, iwe asubuhi au jioni, lakini ukasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, Mtume anasema yanapukutishwa madhambi ya mtu huyo, hata kama na yenyewe madhambi yake yalikuwa sawa na povu la bahari. Ni maneno mangapi hayo? Ulimi wa nani unayashindwa kuyasema? Na kwenye tarawehe yetu tunakaririshana subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, sivyo? Kwa hiyo manake tunaweza kuyaimba. Sasa badala ya kuyaimba tu kwenye tarawehe, yatengee muda. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Sawa? Nani anashindwa kusema subhanallah wa bihamdi? Akisema anafutiwa makosa yake. Sijui sawa sawa. Ya mwisho sio kwa maana yameisha, niishie hapo, si ndio bwana? Yuko mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala wa dhunubahu wa dhunubahu ya Rasulallah. Yule bwana alipofika kwa Mtume akamwambia Mtume, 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 wa dhunubahu ai dhunubi kathira, akimaanisha Mtume, madhambi, madhambi, madhambi yangu mengi, kadat antuhulikani, sema haya madhambi yanakaribia kuniangamiza ya Rasulullah. Kwa kweli nina madhambi hasa, nikiyatazama madhambi nilofanya naona kabisa haya madhambi yananiangamiza, yananiangamiza haya madhambi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aseme maneno yafuatayo. Akamwambia sema hivi: Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Mtume akamwambia yule mtu aseme maneno haya, sema Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi, e Mwenyezi Mungu, msamaha wako wewe ausa ni mpana, umetangaa eneo kubwa sana kuliko madhambi yangu. Yani msamaha wako wewe ni mkubwa kuliko madhambi yangu. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, yabna Adam, yabna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana sama, kwamba lau kama madhambi yako yatafikia mbinguni, yani ukitazama kama unavyoona yale mawingu, basi ndivyo unavyoyatazama madhambi yako yamefika mbinguni kwa wingi, kwamba madhambi yamefikia huko, si ndio bwana? Lakini ukaja istaghfartani, ukaja kunitaka msamaha, ghafartu laka wala ubali. Katika maneno ya hadithi kusema Mwenyezi Mungu anasema nitakusamehe makosa yako wala ubali, wala sintojali wingi wa makosa hayo. Kwa Mtume anamwambia huyu sahaba, sema Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi, e Mwenyezi Mungu, msamaha wako wewe ni mkubwa na mpana kuliko madhambi yangu. Warahmatuka, warahmatuka, na rehma zako wewe Mola wangu, arja indi min amali, ndiyo nazozitarajia zaidi rehma zako kuliko matendo yangu. Yani natenda ndiyo, lakini natarajia zaidi rehma zako, sivyo? Yani wewe unaswali, lakini swala yako sio ndiyo itakayokupa pepo. Unafunga, sio kwamba funga yako ndio itakayokupa pepo. Unatoa sadaka na kuwa mwema, haya sio kwamba ndio yanayoweza kwenda peponi. Na Mtume akasema asitarajie mtu amali zake kumuingiza peponi. Wakamuuliza, wala anta ya Rasulallah, hata wewe Mtume hutarajii matendo yako kuingiza peponi? Akasema wala ana illa an yataghammadani rabbi birahmati, sema isipokuwa Mwenyezi Mungu atakaponifunika kwa rehma zake. Kwa hiyo itarajie rehma ya Mwenyezi Mungu kuwa ndio inayokufaa zaidi kuliko amali yako, si ndio? Kwa sababu yeye ndio tunatakiwa tumtegemee, yeye ndio musabbibul asbab. Kwa hiyo hayo matatu nimesema, Huyu mtume huyu bwana akayatamka haya maneno. Alivyoyatamka akataka kuondoka, mtume akamwambia ud, yarudie tena. Yule bwana akasema Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Mtume akamwambia tena yarejee, akayarejea yule mtu mara tatu, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Kisha mtume akamwambia qum qum qad ghafara Allahu lak. Anasema simama sasa, Mwenyezi Mungu amekwisha kusamehe. Kwa hiyo ninachozungumzia hapa, tuko kwenye kumi la maghfira. Haya mambo matatu tufanye kadri tutakavyoweza, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanzo tumeeleza faida za istighfari, lakini kumbuka la kabirata ma'al istighfari, hakuna dhambi kubwa kwenye msamaha. Uwe umeua watu 100, utakaporejea na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wala saghirata ma'al israri, na hakuna dhambi ndogo kama dhambi hiyo bado unaendelea tu kuifanya. Inna saghirata ma'a saghirati tasiru kabira, sema dhambi ndogo kadiri unavyoona we ndogo utaendelea kuifanya mpaka itakuwa kubwa tu. Usidharau hata msitu unachomwa na kile kijiti tu cha nini cha njiti, usidharau dhambi ndogo. Sasa sisi tuna dhambi ambazo tunaziona ni ndogo, kiasi tunaendelea kuwa tunazifanya kila siku mpaka tunaziona sasa sio dhambi tena. Wako watu huwa wanaishi na mwanamke kimada, hajamuoa, lakini kwa sababu anahisi sio dhambi, mpaka inafika mahala sasa anaanza kuitana mke na mme. My wife, my wife, hivi hujamuoa? Ni kwa sababu ushaizoea ile dhambi sasa ya zinaa mpaka unaona sio dhambi tena. Inshallah, kwa hayo machache niwaachie fursa sasa na mashehe wengine na wao watabaruku katika hilo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Utaratibu wetu wa kuongea utakuja kama vile tulivyofika hapa. Mimi ndo nilianza kufika, kafuatia Sheikh Abubakari, alafu tunaye shekhe wetu wa kata ya mjini. Nilimwambia leo makaburini umevaa kanzu inaendana kabisa na ile hadhi yako wewe shehe wa kata ya mjini. Unaweza kuwa shehe alafu unavaa kilemba kinafanana na kipande cha kanga bwana. Inshallah.